Bijahi nabiyihi ama bijahi rasuli nakukodhela ayi chintu shikamana tawassul kwa kitu inshallah. Barakallahu fik.
Naam, hadithi hiyo hadithi Rabia matai mfanyizo walikuwa mkhadimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, taban sahabi oyo kanumake taban Mtume sallallahu alaihi wasallam hade man sanaa ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, hade muntu chuwaye kumfanyize chintu yani njema, kumfanyize chintu sura nani akhali chintu kwawe na namrudira khairi hiyo sallam
Pa jaza hada namri pa jaza katika.
namlipa jaza, namlipa jaza sah, jazakallah khair, jaza namlipilo kanumake Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile salni ambe sualata yani ni chantu ganiwe mtahaja nayo kufanyirize michintu yawe na suwe mukako kalbini Mtume sallallahu alaihi wasallam mambilo kanumake mambile o sahaba mbe as'alu wa murafaqatuka fil janna, yani nasula kwa kupamunawe yani jannani tambi as'alu murafaqatuka fil janna, yani kwa kupamunawe katika janna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamake Mtume sallallahu alaihi wasallam ghaira dhalik, yani upende kitu chingine ambe illa huwa dhak, basi hiyo naksulo tako kitu chingine chame naksulo. Isa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye dalbeto kakake kumsualata yani yaye naksulo naye Mtume sallallahu alaihi wasallam kumlipa jazae. Kwa make Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile chiwawe panasula jawabu hiyo mambe iko ibada fanya yani lazima ibada hiyo hata takoma makamu hiyo yawe naksulo kwa manami jannani. Tambe ambe a'inna ala nafsika bikathrati sujud, tambe fasujua fanya sujudu ningi, yani sujudu fanya ningi jisabe koma daraja hiyo yawe naksulo hata kwa pamoja nami jannani. Isa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam yani mambe fanya ibada hiyo na abudula nani? Tuna mtume wala tunatuluba mtume wala takhtahaja kamkume mambe Mtume sallallahu alaihi wasallam mambe ibada hiyo lazimisha nafsio, yani ibada hiyo jisabe koma daraja hiyo yawe nafsulo katika janna. Tamambia Mtume sallallahu alaihi wasallam nromba ami tambie wala hata bijahi ya mtume wala ije mambe in ala nafsika bikathrati sujud, yani we dalalata jisawe kuwa mutu sujudu zo ningi hata koma daraja hiyo yawe yani nafsulo katika janna. Tambie isa tena hiyo maana ni irshad Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kana na muonyezo mtu huyu yani hutasawara mathalan hutasawara au nikasana da Mtume sallallahu alaihi wasallam hulangala watu masahaba kulli moi yaye hutahaju Mtume sallallahu alaihi wasallam humpo angaisa mataye muntu ilo ambe Mtume sallallahu alaihi wasallam yani mpa nasiha ambe Mtume sallallahu alaihi wasallam la taghdab sishikuwashtana ambe sishikuwashtana ambe huyo mtu mwingine msuala ta suali humpa jawabu mwingine, yani kulli moja inahtaja chintu ambe humwona Mtume sallallahu alaihi wasallam kaiwa masahaba kulli moja tahta kwa mathalan hasali sunna nyingi ambo kakisajisio fanya irshadi ambe fanya sujuda nyingi tambe kwa mara sala sunna nyingi kakisajisiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbilo tambe utasawala mukhusuri Sheikh kana Mtume sallallahu alaihi wasallam matai Abdullah ibn Umar يقول نعم الرجل عبد الله بن عمر لو كان يقوم من الليل. تنبيه من عبد الله بن عمر ولهذا حديث الراوي حديث تكلت قيام الليل عبد الله بن عمر حتى فيله ناي هدي حتى بصحابي وهدي اي وقت متاسي جنگو مسكتين چمونا وصحابي ومسجودته يعني تتوصيه يا متومه صلى الله عليه وسلم تبقي له. اذا hiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hu irshada masahaba yaye huwa wono kusuri wanayo jisawo kuwao nafanya ibada hiyo kwa wingi. Niambie.
Shekhe, hadithi hiyo nasulaka bachintu hii lafzi lingine sio hadithi hiyo takadira kifaidisha lafzi lingine kwa sababu lafzi ile yo as'aluka murafaqataka fil janna au nduzazito mara hufasirani wada huyu mnonzewe mtume kintu cha hamiliki isa khairi rayo lafzi nyingine nawe inapata faidi koa.
Naam. Naam Sheikh. Naam. Yo Mtume sallallahu alaihi wasallam Ye sio kwa ye jenino humilika ye isa matai Mtume sallallahu alaihi wasallam irshad fanyizo ye Mtume sallallahu milki janna kawai humilika janna tuamba khalas wewe utakuwa nami, utakuwa kunami katika jannani. Hiyo ndio hata hajibu kwamba enda sujuda. Niambie shekhi.
Shekhe, nijis iyo na chimaliza na kabla chintu tu kwa sababu hadithi hii katika Sahihi Muslim imo katika mlango wa fadhila za sujuda na katika Bulugh al-Maram Ibn Hajar al-Asqalani naiti katika mlango wa salati tatawwu na hiyo honya maana mashekhi wafahamile namna ilo wantakia kawayo ni katika tawasuli soko katika mlango wa tawasuli.
Eh, naam, sahih. Yani isa jisa ndio yani kutasawara Mtume sallallahu alaihi wasallam wene msahabi na kusuri na sunna mathalan hasali sunna nyingi yakusajisio ambapo fanyizisio Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia.
Lakini faidisha na hiyo lafzi nyingine tu ya ile riwaya nyingine please.
Mtume sallallahu alaihi wasallam atayo sahaba ambaye sunna murafaqatuka fil janna, hiyo murafaqa yani maana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lafzi nyingine ka adhun Abu Daud wala Tirmidhi nakhtosha jiso Sheikh Walid kanawe na lafzi nyingine somela ba.
Nakumbuka lafzi kamili lakini ni kilima ya shaf shfa wako na kita kada kuangalia lakini so ni katika tarhiba ishfa maana nrombega maana wako zi na kwa mujmal utumikilwa mubayyan utumikilwa cha chintu ni mujmal jisa usuliyana wa hadozi.
Eh, ishfa li ile lakini kwa lafzi nyingine kama hilo you know.
Takuangala kaambe takhdar swali zingine numa takwambia inshallah.
طيب الشيخ ان شاء الله بارك الله فيك.
Naam.